Baada ya kubatia mti kwa zaidi ya saa 70, Halima Boru amejumuika na mamia ya wakazi wa Isiolo waliojitokeza kumshabikia baada ya kuonyesha ukakamavu na ushujaa. Wengine wa wanaisiolo hata wakipanda juu ya mti kushuhudia haya na kushuhudia wenzao wakisakata densi kusherehekea ushindi huo na hamasa aliyotoa mmoja wao. Akihutubia waliojitokeza, Halima Boru amewashukuru wale wote waliosimama naye wakati wowote, huku akiwataka kuwa mabalozi wa kupigana na dhuluma za kijinsia haswa kwa mtoto msichana au kina mama.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka kuwarudishia shukrani madada zangu, mabrada zangu wenye wamekuja kunisupport hata through online ama wakiwa hapa tu, na watu wengine kama wakina nchi ya nje, watu wa online kama wakina Meja ama ma TikTokers, na warudishia shukrani. Hiyo kuhug miti nimehug hiyo wakati yote bila kukula, bila kukunywa, bila kuenda choo ni sio rahisi, na ni kwa ajili ya haki ya wasichana, haki ya wanawake. Juu wasichana wanadhulumiwa sana. Kwanza wasichana, angalia wasichana wakipata mimba sahi, wasichana yani wasichana wengine ni wasichana wa maskini, wengine ni watajiri. Hawa yani kama ya maskini, hiyo kesi ikipelekwa kwa serikali lazima yani hakuna mahali inaenda. Hawa wanaumia hivyo tu, wanapeleka kwa wazee, wazee naye hiyo story watafungia hapo tu na hakuna mahali itaenda. Labda hiyo msichana ni msichana ametoka kwa watu maskini, na hiyo watu yao wamelea yeye, na tena wanahangaika na hiyo watoto na hiyo mtoto yake. Sasa mi nimesimamia haki ya wasichana, nataka kuona hii kitu nimeshika miti hii GBV, nataka munisupport, hata wa serikali wanisupport, hata nyinyi raia msimamie hiyo kitu, mufikishe kila mahali, hata kwa TikTok, kwa online mufikishe kila mahali. Haki ya wanawake, haki ya wanawake itokee, haki ya wanawake itokee.
Wakazi kwa upande wao wakimpongeza kwa ukakamavu alioonyesha.
Kwa majina, mimi naitwa Salata Hassan Tadicha, mimi ni mwanaharakati, incoming MCA wa Bera Ward 2027. Kwanza yangu, dada yangu Halima, congratulations. Amefanya kitu ambayo kwamba sisi wanaharakati tumeishi kuongea kwa seminar. Tumeongea kuhusu gender based violence, tumepiga nduru. To an extent, Halima amejitokeza, ameshika hii miti, ameongelea GBV. Changamoto yangu ni moja, wanaume, wanaume, wanaume. Kuna mwanaume amejitokeza a few minutes ago kusema Halima angeshika miti aongee kuhusu kaunti. Shida yetu kubwa ni GBV. Wanawake wanadhulumiwa, wanawake wanapigwa, wanaume wanadhulumiwa, wanaume pia wanatandikwa. GBV inahusisha mpaka mambo ya security. Wakati ng'ombe zinaibiwa, mama wetu wanadhulumiwa. GBV inabeba kila kitu. Wakati wasichana wanaomba kazi kwa kaunti wakidhulumiwa, wakaanza kusumbuliwa na wanaume, ni GBV. So Halima yuko hapa kuzungumza dhuluma zote wanawake na wanaume wanapitia ndani ya kaunti yetu. Halima, congratulations. Umemake Isiolo proud, umemake dada zako proud, you've made your mothers proud, umetufanya sisi wanaharakati proud. Kwa viongozi wote, vijana wote wale walisimama na Halima, asanteni.
Mko poa? Mko poa. Mimi ni mtu wa Isiolo, watu wananijua kama the Maker. Nawapenda sana, nawapenda sana watu wa Isiolo. Halima namwambia congratulations. You made it. I'm so happy nyinyi wote.
Nawapenda. Hata mimi jana vile mulienda nilianguka huko nikaumia mguu, ndo sijakuja leo.
Pole sana, pole sana.
Kwa hivyo asanteni sana, nawapenda sana watu wa Isiolo sana sana.
Naomba msamaha kwa niaba ya Halima, na kama tumekosea, tafuteni Halima mumuongeleshe kando, mumsamehe, mumelani hicho kitendo, tafadhalini wacheni kutulani sisi kama vijana.
Hata mvua imetunyeshea kula la.
Mume wale mko hapa, ukirudi nyumbani pelekea bibi yako zawadi, muombe msamaha vile ulikuwa unamsumbua. Kama umsaidii jikoni, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasaidia mabibi zao jikoni, wasaidieni. Kama ufui nguo, msaidie kufua, na kama ushaimpiga, enda leo umuombe msamaha.
Halima pia akipata kusherekewa na hata watu kutoka nje ya nchi ambao walikuwa wakimfuatilia wakati alikuwa akikumbatia mti.
Halima amefanya kitu ambao hata mtu mmoja Isiolo wala Marsabit wala Moyale wala Sololo wala Laisamis hajawahi kufanya jamii. So we need at least to appreciate what Halima has done, jamii. We need just to appreciate. Halima hajasema mimi niko hapa, munisaidie pesa ya kukula, munisaidie pesa ya kuvaa nguo, munisaidie pesa ya chakula, munisaidie pesa ya Halima was not there for the last 72 hours. Hiyo 72 hours Halima alikuwa hapo, alikuwa anasema sio, it's not about me, it's about you.
Ilili sarbana bo afake
That's what the Isiolo people should understand.
DJ.
It's not about me, it's about you. Ni mambo ya sister yangu, ni mambo ya akina mama wangu ambao wanateseka kwa nyumbani, mambo ya gender violence, gender based violence. About Halima, it was about the rest of the ladies, masista zake, akina mama wengine ambao wako wanaumiza na mambo ya gender based violence.
Na pangile huko juu ya miti.
Vile nimesema hapo ni kidogo kidogo, Mungu atusaidie. Hapa Canada, I talk to an NGO, tunaongea mambo ya Halima. But the thing is,
Vijana waliosimama naye na haswa kuhakikisha kuwa taarifa yake ilipeperushwa katika mitandao ya kijamii, wakitaka wale wote ambao walitoa ahadi kutimiza.
Msichana mwenye anafanya kazi huko ndani alikuja na mkubwa yake akamkaribisha, na huyo mkubwa aliambia Halima atamsupport na kila kitu. Baada ya hii atakuwa wanaenda na Halima country yote, lakini tangu alisema hivyo sijawahi waona na sitaongea mengi. Tunawapatia time, maybe watafanya baadaye, lakini walikuja hapa wengi na wakapromise hata watamwandika kazi permanent. So tafadhali sana being GBV, naomba hiyo kitu mulisema hiyo siku mbele yetu hapa, huyu msichana akiwa na njaa, akiwa na kiu, naomba hiyo kitu mutimize kwa haraka iwezekanavyo, maana huyu msichana ile siku alisimama hapa, kaunti zingine ya Wakenya, mtu akienda kwa hug miti na afanye anything, serikali inamtolea ambulance, serikali inamtolea daktari mwenye atakaa usiku na mchana, wanashiftiana kuchunga msichana, kama sukari itapanda ama itashuka, kama pressure itakuwa sawa, kama temperature itakuwa low itapanda. Unaona, hiyo ni kaunti zingine, na sisi tulikosa hata mtu atatuwekea light, lakini nashukuru Mungu tuko na TikTokers. TikTokers, thank you so much. TikTokers walisema siku ya kwanza Halima amesimama kwa giza, ya pili hata simama. Wakati kama hii walituambia tupige simu tutafute light. Thank you so much TikTokers, penye pahali muko, asanteni sana. Tukaleta generator, tukachukua radio kidogo, akasema hiyo radio ni kidogo, wekeni ile ya harusi ba. Tukaleta ile radio kubwa kubwa. Baada ya hiyo bado mnaona tu hii kazi yote ni ya TikTokers. Asanteni sana TikTokers kwa wale wamesimama na Halima, na inshallah TikTokers, najua mnanisikia na mnaniona.
Wapigie makofi. Toka.
Mimi naomba kama MC Borana, kama kijana yenu ya TikToker, nimesaidia watu wengi through hiyo TikTok. Naomba kama kuna team Tuache story ya group group huko ndani. Halima hayuko kwa timu hata moja, hata yeye si TikToker. Unaona? So naomba tusimame na Halima hata kama si kwa live yangu, naomba mchangishe pesa ama naomba tukae chini tuongee vile tutasaidia Halima. TikTokers wale wa diaspora, akina Tasangosa na akina Khalifa na akina Mama Sita, akina Ika the Don, najua mnanisikia sana pahali muko, naomba mututafute tujue vile tutachangishia huyu na tumsaidie. Kuna hii message Halima ameniambia nipitizie maulamaa wetu. Hata mimi naye kwanza naomba msamaha wale masheikh walikuja hapa, kuna moja alikosea na nikamwambia ukweli. Duuba Booranii maan jedha, nam guddaa dhugaa ittiin himanii jedhan. Sawaani nam guddaa maan dhugaa ittiin himanii jedhan. Duubnallee masheikh sitaki laana yenu tafadhali sana. Naomba hiyo laana tumupeleke kwa wale watu wabaya. Sisi hatuna ubaya yoyote. Huyu alikuwa amesimama kwa sababu ya wamama na anasema nachukua hii chance kuomba msamaha masheikh wote wale wametulaani. Hata kama wao tu ndio wako na makosa na bado wakatunini, sawa, sisi tumeomba hiyo msamaha, hata wao watusamee. Sawani.
Halima takasere.
Haya, asante sana, asante sana. Inshallah, mashekh wetu, kuna hiyo kijana mdogo alika yangu amesomea sana dini, lakini hiyo siku sijui mbona kidogo alikosea. Unajua hata kama kuna makosa na kulikuwa na crowd nyingi sana hapa. Huyo shekh alikuja, hatujamnyima nafasi. Alikuja akasimama pale, vile aliongea alikuwa anataka hawa watu wote wenye wako hapa wamudharau huyu msichana, wamfanye mbaya nini na wamuoneshe madharau waende. Lakini nilisimama na Halima nikamwambia ukweli, Sheikh, wewe umesomea dini, umesomea dini, hakuna mahali dini inakubali kabla hata hujaongea na msichana. By the way, kama wewe ni Sheikh unaweza kuja pole pole. Sasa alikuwa anashikilia miti, ungekuja hapo utuambie kidogo, mnipe nafasi niongee na yeye. Ungekuja uongee na yeye, Halima, msichana yetu hivi na hivi na hivi, dini yetu ikubali, nataka ufanye hivi na hivi. Hakukuja hivyo. Na msichana yetu hakuwa amewaambia nimekataa na sitatoka, lakini masheikh hawakumuuliza, walianza tu kulaani. Walisikia labda iko matiktoka sasa alikuwa anataka kwenda viral, lakini hawakupata.
Hiyo laana haijakubaliwa, mvua imenyesha bana.
Sawani, asanteni sana.
Haijakubaliwa laana. Hata story hataki
Tunawaomba msamaha masheikh yetu, mtusamee inshallah.
tumeoshwa na mvua.
Hata mvua ilitunyeshea tangu Halima amesimama hapa, tunapataka mvua kidogo kidogo, hiyo ni baraka kubwa.
Tumeoshwa.
Nadhani Halima hata leo sasa amekuja chini ya miti, mvua imeanza. Leo kulikuwa na jua kali, lakini baada amekuja kukaa hapa, mnaona dalili.
Na kutoka hapa Kamachu TV tunamsherehekea Halima Boru ukamavu aliyouonyesha na kuomba wanaisiolo kuchukua ujumbe wake na kuchangia katika kumaliza na kutokomeza kabisa dhuluma za kijinsia katika jamii.
Hawa wanasiasa yote nasema shukran. Alafu tena na pia chance Khalifa, kuna Kenya pia shukran, thank you so much Mama Sita na Ika the Don.
Unamchagulia nyimbo gani?
Alafu kuna ndugu yetu famous anaitwa Peter Kioi, pia yeye alikuwa anatusaidia na viewers at least, gifters walikuwa wanamfuata, I mean, watu walikuwa wanamfuata na message ya Halima iliweza kuenea Kenya nzima.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.